Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo, ni muda mwingine tena ambao sisi kama kawaida yetu huwa tunakutana hapa kwenye dimba la michezo. Tunakutana hapa kupeana zile habari zote na updates zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao yote ya kijamii kuhusu mpira wetu wa Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini sisi kubwa ni kwamba sisi tunazungumzia vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Sasa habari kubwa ambayo tumekuja nayo ni kwamba shabiki kindakindaki wa Simba maarufu kama GB 64 ameilaumu sana TFF kuleta hichi kifaa kinaitwa VFS. Kwanza sijui hivi kirefu cha VFS maana yake ni nini? Kirefu cha VFS mnaweza kutuandikia hapo kwenye comment kirefu cha VFS, mimi nimesahau. VFS hichi ni kifaa ambacho kimeletwa kama kumsaidia muamuzi kuangalia tukio ambalo pengine mwamuzi linatokea uwanjani, mwamuzi hajaliona kwa makini au kwa usahihi, basi anaenda kureview ama kupreview kwenye hichi kifaa ambacho kinaitwa VFS au FVS. Nashindwa kuelewa kiukweli, nashindwa kuelewa. Okay, sasa shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club GB 64 ameonekana kuilalamikia TFF au ameilalamikia TFF juu ya matumizi ya kifaa hicho ambacho kimeonekana kama kinanyonga ama hakitoi maamuzi sahihi. Matukio yake ni kama yanakuwa ya uongo kwa sababu baada ya matumizi ya kifaa hicho kumeonekana na kuwa na mwongezeko wa kadi nyekundu. Kumeonekana kuongezeka kwa red cards kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, kitu ambacho ni tofauti sana na awali hatujawahi kuwa na kadi nyekundu tano ndani ya michezo minne. Simba Sports Club ndio mabingwa ambao wamefanikiwa kupata red cards nyingi, michezo mitatu red cards tatu, lakini pia wakiwa wamepata matokeo michezo yote mitatu. Sasa baada ya kuwa wamepata red cards tatu, basi shabiki huyu wa Simba Sports Club, shabiki kindakindaki huyu ambaye ukikuta Simba popote basi na yeye yupo, yeye amelalamikia sana TFF kwa matumizi au kwa ujio wa hichi kifaa. Pengine yeye kwa upande wake akilaani na kulaumu kwamba kifaa hichi hakitoi maamuzi sahihi, na pengine hii chenyewe kinaonyesha video, so video inaweza kumchanganya muamuzi akashindwa kujiridhisha mara mbili mbili. Yeye kwa upande wake ameilaumu TFF kutumia kifaa hichi, lakini pia ameiomba kama ikiwezekana waweze kununua VAR ili kuwe na uhakika wa kuamua matukio sahihi na kwa wakati sahihi kuliko kutumia kifaa hichi ambacho kimeonekana kama kinaongeza kadi nyekundu, lakini pia kina kadi nyekundu zikiongezeka basi ligi yetu ya Tanzania inapoteza asilimia, inapungua thamani kwa sababu inaonekana kama ni ligi fulani ambayo ni wachezaji wake hawana adabu, hawana heshima kwa sababu ligi ikiwa clear ni credit kwenda kule FIFA, inaonekana ligi yako ni bora, wanazingatia ni vitu gani ambavyo kwenye ligi yako unafanya, ligi yako inaenda vizuri au ndo hivyo. Kwa hiyo ili si ligi yetu NBC Premier League iweze pengine kuwa nominated kwenye most ya ligi ambazo ni bora Afrika, lazima kusiweko na hizi red cards nyingi. Sasa kwa tangu ujio wa hichi kifaa basi red cards imeonekana kuongezeka. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kimemsukuma shabiki kindakindaki huyu wa Simba kuibuka na kusema maneno hayo kwamba TFF waondoe kifaa hichi kisitumike tena kuamua matukio, kwa maana kimekuwa kinaonekana kama kinaamua matukio ambayo sio sahihi na kupelekea wachezaji wengi kupata red cards, kwa maana Mchezaji akimpush mwenzake red cards. Sasa mpaka ligi inaisha kutakuwa na red cards ngapi? Ligi yetu ya NBC Premier League itaandika historia ya ligi ya kwanza kuwahi kuwa na red cards nyingi, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba Sports Club tayari wameandika historia ile ya kuwa timu ya kwanza kupata red cards tatu kwenye michezo mitatu mfululizo ya mwanzo wa ligi. So hiyo ndo habari kubwa. Yeye kwa upande wake GB 64 shabiki kindakindaki wa Simba amehoji kuhusu matumizi ya kifaa hicho ambacho kinatumika kuamua ama kinamsaidia mwamuzi kuamua matukio ambayo mwamuzi hajayaona vizuri uwanjani. Yes. Sasa kabla sijaondoka nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote ile. Mimi sina la ziada, bye.